Wakati mwanadamu anazaliwa anafaa kuwa na firigisi ngapi ndio akuwe normal?
Firigisi si ni kaigangio. Hii ni I think anahitaji kuwa nazo kama mbili.
Mbili.
Eh, firigisi.
Anapoendelea kukua mkubwa pia the numbers of firigisi zinaendelea kuongezeka. Wakati mtu amefikisha miaka kama 30 kama yako, unakuwa na firigisi ngapi wewe sasa ndani ya mwili wako uko na firigisi ngapi?
Mimi kwa saizi niko na firigisi kama mbili.
Mbili.
Eh.
Okay. Na kazi ya hizo firigisi zako kwenye huo mwili wako ni nini? Zinafanya kazi gani yani?
Moja na pump maji, ingine inakaribisha chakula.
Masa deɛ, you dey rush o. So no, they talk by heart.
Inasemekana kwamba wakati mwanadamu ameaga firigisi bado huwa zinabaki kuwa hai. Ni ukweli ama si kweli?
Eh, kuna wengine firigisi zao zinabakingi.
Who be you wey you dey talk by heart by heart for this house inside? Who be you?
Watu warefu wanafaa kuwa na firigisi ngapi?
Watu warefu wanafaa kuwa na firigisi.
Hebu rudia.
Firigisi tano, tano nusu.
Na watu wafupi wanakuwa na firigisi ngapi?
Kama moja unusu.
Kazi ya firigisi ndani ya mwili ni kufanya nini?
Kunifanya nikuwe na psych, energy.
Kwa hivyo ukiona mtu ako na psyche ako na firigisi.
Ako na firigisi.
Wewe ndani ya mwili wako uko na firigisi ngapi?
Firigisi?
Ukizihesabu zote.
Firigisi moja.
Okay, lakini normally kabisa. Kawaida ni mwanadamu wa kawaida anafaa kukuwa na firigisi ngapi?
Mbili.
Mbili. Yako moja ilienda wapi? Ama ulijipata tayari uko na moja?
I think last time iliskaniwa ilikuwa moja.
Moja.
Ilikuwa moja.
Lakini a normal person anafaa kuwa na mbili.
Anafaa kuwa na mbili.
Wewe uko na firigisi ngapi? Sahihi. Ziko ngapi?
Firigisi?
Yeah.
Si ni mbili tu.
Firigisi huwa zinaongezeka kadri ya umri. Unapoendelea kuwa mkubwa, firigisi nazo zinaendelea kuwa nyingi zaidi. Wewe unafikiria by the time unafikisha umri wa miaka labda 40 utakuwa uko na firigisi ngapi?
Firigisi?
Yep.
Tuseme 20 hivi.
Zitakuwa zimefika 20, eh?
You don't have future here. You don't have future. You can never make it. You can never make it.
Ama ni 40 tu bado.
O, zinaongezeka na miaka. Ukiwa na miaka 20 ni firigisi 20. Ukiwa na miaka 40 firigisi 40. Wewe sasa una miaka mingapi?
Mimi niko na 23.
23. Kwa hivyo uko na firigisi.
Uko na firigisi ni nini? Firigisi ni nini? Sijaelewa hiyo jamani.
Sawa, tukiachana na hiyo swali. Kazi
Firigisi ni nini?
Uko na firigisi ngapi ndani?
Firigisi Kuna moja.
ziko ngapi? Moja.
Yeah.
Na utafiti unaonyesha kwamba mwanadamu anavyoendelea kukua mkubwa, firigisi zake pia zinaongezeka numbers. Wewe unafikiria ukifika umri labda wa miaka 40 utakuwa na firigisi kama ngapi?
Kwa miaka 40 for firigisi naweza kuwa nazo.
Yeah.
Kumaanisha na kwa mwaka mmoja.
Sasa uko na firigisi moja.
Kwa sasa kuna firigisi moja.
Alafu kwa mfano ukifikisha miaka 40 utakuwa na firigisi ngapi?
Moja nusu.
What?
Okay. Kazi ya firigisi ni kufanya kazi gani ndani ya mwili?
Kusafisha.
Inasafisha nini?
Inasafisha damu. Inasafisha mwili.
Okay.
Yeah.
Cleaning, eh?
Yeah, cleaning tu.
Bro, what are you talking about, man?
Wakati mtoto amezaliwa anafaa kuwa na firigisi ngapi kabla ziendelee kuongezeka?
Ati anastahili kuwa na
firigisi ngapi mwanadamu akishazaliwa? Kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba mwanadamu anapoendelea kukua firigisi pia zinaendelea kuongezeka. Sasa akishazaliwa anafaa kuwa na firigisi ngapi?
15.
Kazi ya firigisi kwenye mwili wa mwanadamu ni kufanya kitu gani?
Changamsha mwili.
Inachangamsha. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye amechangamka sana anakuwa na firigisi nyingi.
Anakuwa na firigisi.
Wewe unakuwa na firigisi ngapi?
Firigisi Siwezi kosa kama tano hivi. Firigisi kama tano hivi ama tatu, lakini ni tano sana sana.
Mimi najua uko na mbili.
Ni
Eti?
Mimi najua yako na mbili.
Mimi firigisi ambayo niko nayo, wewe hajui firigisi yangu. Firigisi yangu ni tano.
Ushaziona ama ashakuonyesha?
Ashanionyesha huyu.
Ziko ngapi?
Ni mbili.
Ni tatu.
Ama amesahau?
Amesahau bro.
Firigisi ni tatu zangu ambazo nazijua firigisi. Tatu.
So, je, unazijua?
Ambazo
Ukichanganya zenye ulimuonesha ndo ni tano.
Sasa zina hivyo sasa jinsi unavyosema.
Na wewe ziko ngapi zako firigisi?
Mimi zangu hazipiti 10.
I am in pain. I am in severe pain.
Firigisi zako ndani ya body zinafanya kazi gani?
Kupima temperature inaenda namna gani, kama joto iko firigisi inaleta baridi. Baridi naye inapokuja Ni kama friji ya mwili sasa hiyo sasa friji yani firiji.
ni kama fridge.
Leo walitoa J.
Ndio maana walitoa hiyo J, lakini ni firijigisi.
Shut up bro, shut up bro.
So wewe kwenye body yako uko na firigisi ngapi?
Firigisi ninganko na moja.
Chai. Do I liar?
Moja.
Moja.
Inakuwa sehemu gani ya mwili?
Iko hapa kando ya nini?
Ya moyo.
Ya moyo hapa kando.
Wewe unakaa mtu mpole mpole sana. Watu wapole wanakuwa na firigisi ngapi?
Siwezi kuwa na firigisi.
Kwa nini?
Mimi si kuku.
Kabisa kabisa.
Eh?
Firigisi za kuku? Sasa mimi sina firigisi. Sina firigisi. Sina firigisi hapana. Kwa firigisi tano. Sina firigisi, sina firigisi.
Kuna firigisi kweli kwenye mwili wako? Ziko ngapi?
Tuseme mbili.
Ziko mbili. Zinakuwa kwenye part gani ya mwili?
Hapa chini kwa mkojo.
O kwa mkojo? Oh, hizo ndo firigisi.
Get out of here.
Okay, zinafanya kazi gani firigisi kwenye mwili wako?
Zinatengeneza mkojo ikuwe safi.
Oh, zinasafisha mkojo zile. Okay, kwa hivyo mtu akikojoa ni kazi ya firigisi. Okay. Kwa hivyo na firigisi yako inafanya kazi?
Ndio.
It's okay. It's okay.
Na kupatia neno alafu ulisome kwa sauti eh? Hebu nisome hili neno hapa. Soma kwa sauti.
Massachusetts. Hii jina Massachusetts. Massachusetts. Hii jina ni kama ni Massachusetts. Massachusetts.